Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. In case you are seeing me for the very first time, my name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and I create awareness of what happens in the Middle East. If you are watching me, let me know where you're watching me from. I'm going to do a shout out for the first few people kama kawaida, and then I want to share something yenye nimeona ni kama ina affect our ladies who are working in the Middle East. I've received around 2 cases ya wasichana wanaambiwa they are practicing witchcraft in the houses of their bosses. Marceline Mong'are anasema keep up the good work. Thank you. Yaani kuna vitu zingine haki ukisikiza unasikia ni kama zinashtua, ni kama hata zieleweki. So I just want to share, maybe unaweza kuwa you have your kin amekuwa accused of the same na ako hapo, yani amjui mumsaidie aje. So I've just come here because I'm going to share the case of a lady ambaye boss wake alisema ana practice witchcraft kwa nyumba yake, akamletea polisi, akampeleka kwa jela. Amekaa kwa jela for some time saa hii kwa sababu anaambiwa ana practice witchcraft. So hata nashindwa, nataka tuongee na wale wa Team Strong tuone kunaendaje. Let me do a shout out kidogo then tusikie. Janet Nabila anasema the luck mom Debra, I'm from Kanairo. Karibu sana. Ann Busura anasema watching from Saudi Arabia. LB blessed. Thank you. Agnes Onyango from Saudi. Welcome. McDonald Junior, mambo imechemka huko kabisa. How for sure. Ane Wangare. Hata mimi nashtuka hivyo. I'm in Riyadh, Stella Mungai. Jennifer Mwena anasema good work like mama, I love you, watching from Lebanon kia baba. Thank you, thank you. Karibu sana. Niko hapa penye niko juu ya mti. Naweza kuonyesha Kisii mzima, niko huko juu. So, keep up the good work. Ebi Muhonja Lois Githinja anasema watching from Riyadh. Thank you. Yani hao watu wao ndio wako na uchawi, hata sio sisi. Yani kuna vitu zingine nikisikia nasikia tu inaniuma. Meleni Wabwiwa anasema good evening mama, I'm watching you from Riyadh. You are doing good job mami, may God bless you always. Amen. Thank you. Rebecca Bogecho, I've seen you. Florence anasema I'm watching from Dammam. Njoroge Lucy anasema from Saudi, what the name of the girl? I'm going to bring the video na namtengenezea because nataka tuone vile tutamsaidia. And if you feel kama wewe ni lawyer ama you feel you have that power, unaweza kutusaidia. Kwani hakunanga, kwani huku kuna kuanga na uchawi la kimamu? Hawa watu wako na uchawi kubwa hata kutushinda. Hizi zingine ni sosa, ni vile sisi tuko tu na midomo ya kusema sema, lakini wao hawasemi, wako nazo. Wao hawasemi na huwezi jua. Kuna watu, mtu unalala na milango inafunguka ghafla mpaka unashindwa kwani kunaendaje? Umelala lakini milango yote unacho kwa nyumba na milango yote inafunguka, hata hujui vile inafunguka. Hata unashindwa kusema kama ni uchawi ama si uchawi, kwa sababu wewe hauna mtu wa kuambia. Wewe hautapata polisi. Yes, Francis anasema updating, thank you for updating us news. God bless you so much. Watching from Pipeline. I like your show. Nyasai Nare Nae. Thank you. So na face nini? Nataka kuface penye jua iwezi nigonga kwa macho direct. Kama mjaona, hii ni Kisii na kwanga evergreen. This is our area. Hii ni region yetu. So sikutaka nini ni face inichome kwa macho direct. Elizabeth Mutua anasema watching from L City. Elizabeth Mutua, I heard that story on VO TV yesterday. God have mercy on us Christians. Oh, thank you. Kama uliona hiyo story, we are doing a follow up. Mtu anauliza, is the lady from Bungoma County? Why Bungoma County? Why are you specific on Bungoma County surely? That is serious.
Ani anasema mimi hata huwa silali usiku nashangaa my sister, kama unaweza nisaidia hata naumwa nikisema madam anasema wewe kila siku uko mgonjwa. Wacha niambie watu wetu. This is a challenge. Hii ni challenge ambayo wasichana wetu wanapitia. Sasa msichana boss ametoka amemuitia askari. Wamemchukua ati ana practice witchcraft kwa nyumba yao, ako kwa jela. Sasa kitu unashindwa, hiyo witchcraft alimroga aje? Alimfanyia nini? Huyu msichana alimfanyia nini kwanza? Alimfanyia nini ndiye akajua hii ndio uchawi? Mbona mimi sielewi? Kuna wasichana watawekelewa maneno. By the way, naambia watu wenye wako Gulf, watu waombe sana. Zipora is watching from Cairo, Egypt. Thank you. Ngoja. Yaani nataka kuambia wale watu wenye wanafanya kazi Gulf. Masri yako Saudi. Yaani kama unafanya kazi Gulf, anza kutumia maombi kama ngao. My friends, watu waombe kabisa, watu waombe kuomba by the way. Watu waombe because unaweza ekelewa kitu yenye hata unashindwa kuexplainia watu kwani kunaendaje. Yaani wewe mtu anaanza kusema fulani ni mchawi, ameniroga, anaenda anakuletea polisi, you are practicing witchcraft in our house. How? How? Hiyo witchcraft ni kala gani by the way? I need to understand. Juu sasa ndio nataka kuambia watu unaweza ekelewa kitu chochote. Njoroge anasema okay, let me check from Vote hivi kwenye nafanya job kuna demu alinishow kitu kama hiyo this year January, wacha niangalie ama ni yeye. Hebu check you tell us. Lakini huyu amekaa kwa jela saa hii miezi 2. Apart from that, kuna mwingine pia alikuwa na faint. Alikuwa na faint, akarudishwa kwa ofisi na wakamblock wakasema kuna mapepo. Sasa amemblock hawezi rudi nyumbani ati ako na mapepo, ati hiyo ni uchawi. Yaani nimeanza kuona kuna saizi watu wameanza au mabosses wameanza kugeuka wasichana. So kama unaona amuendani na bosi wako vizuri, pia omba. Hao watu tena, kuna wale watu wenye wakiomba sana. Kuna msichana ameomba na akarudishwa Kenya juu alikuwa analazimishwa achange dini, lakini maombi ndio inawezanga hao watu. By the way, kama uko Gulf na unaona vitu hazikuendei poa, you need to pray. Delma Nyaundi anasema hapa ni maombi my dear, cause maombi ndio ufunguo wa kumtanguliza Mola mbele. Hakuna kitu unaweza niambia hao watu ndio wachawi zaidi hata kutushinda. Hizo vitu zingine si wewe unashtuka, unasimama hivi, unaenda kwanza zile siku za kwanza kwanza ukifika ukiwa mgeni, unaenda kushika nguo hivi shock, ukienda kulalia ukuta shock, ukienda kushika blanketi shock, mpaka unashindwa kwani what is going on? Yaani mpaka sisi hatusemi juu unashindwa unaambia nani ati shock na kugonga every time. Na mbona sisi hatusemi hiyo ni uchawi? Na kwa nini wao wana import watu wachawi kama wanaona hao watu ni wachawi, kwa nini wana import? I think kuna vile hao watu wanataka wanatafuta njia ya kumistreat watu. Hebu tokeni hapo msivunjike. Tokeni hapo. Tokeni hapo. Shh. Tokeni hapo msivunjike. Hiyo ni kweli, prayers is the only weapon. Watu waombe because nimeona hao watu wameanza kukugeuzia. Ukiona uelewani na bosi vizuri, tafuta njia ya kujitoa hapo. Alafu agent akiambiwa, si nimewaambia, si nilishawaambia, si umeanguka? Acha kucheza hapo, mtavunjika. Yaani hata agent sasa akipigiwa simu ameblock mwenye anampigia simu kuhusu kesi ya huyo msichana. Ule boss akipigiwa ana block, ofisi zote zina block. So what are your plans? What are your plans? Because nataka nitengeneze in case mkiniona nimekuja hapa, kumbe zile shock nilikuwa na experience sio normal. Yaani nilikuwa nasema tu kwa sababu kuna almost 90% watu wana experience hizo mashock. Ni normal tu, lakini maybe ni change of environment, alafu hiyo joto iko hapo. Sasa mimi sielewi by the way. Pia mimi nilipiwa shock for the first 2 months. Unaguza kila kitu shock. Mwarabu ni Mwarabu, hakuna kulazimisha mtu abadilishe dini. Ukiona uwezani kuwa huyo boss, chagua change mapema kabisa. Juu yule alishafika Kenya, ule msichana ni rafiki yangu, alishafika Kenya mwenye alikuwa analazimishwa. Wakimpata anaomba, Wanamwambia wanataka akuwe Muislamu. Akakataa, alikatiwa ticket na siku 2, akarudi nyumbani. Anne Shambula anasema pia hapa shock hadi ukipewa kitu kwa mkono shock. Yeah, ukienda kupewa chakula shock. Hata inaanguka. Ukienda kuchukua kijiko shock. Chukua. Delma anasema when you have faith everything goes well. Mungu anakuonyesha kukiwaka unajiandaa. True. True. Yani nataka kuambia watu imefika hii, yani hao mabose saizi wameanza kuwekelea vitu. Sahii niko na almost 2 years but shock bado iko. And uko karibu kurudi nyumbani itaisha. I think hizo ni reactions tu, hakuna kitu kibaya ati maybe ati hiyo ni uchawi ama kitu yoyote. Hapana, hiyo inakuanga normal. Most of the people, 90% ni wachache wanaanga hiyo shock. But inakuanga hizo ni reactions tu zenye ni normal tu. Hiyo sio kitu yenye inaweza kukutishia, but wewe inakuogopesha kwa sababu unasikia kwa nini juu inakupiga na nguvu. Janet Mutu is from Medina. Thank you, Janet. So, yani nataka kuambia watu au mabose saizi wameanza kugeuka watu. Kwa sababu mimi siwezi sema hasa ana practice uchawi na hana evidence, hana evidence, akiomba evidence, hana evidence. Unajua kitu, yani kuna vitu zenye mimi hata zinanishinda kuelewa. So, maybe next ni wewe unaweza ambiwa, but nakuambia usiambiwe vitu kama hizo. If you are watching this na unaona mtu anaanza kukuambia maybe wewe ni mchawi, jaribu kuon, yani juu huyo msichana ni kama hata hakuambiwa, yeye alishtukia polisi wamekuja kumbeba. Danzi anasema pia mimi kuna day mama aliniambia natumia uchawi but maombi ilinisaidia juu mimi mtu wa kanisa nikafikiria Mungu sahii amebadilika. Yeah. Unajua ukiomba sana na kama kuna kitu kwa hiyo nyumba haikutaki, watakuona kama we ni mchawi kwa sababu utakuwa unasimamisha shughuli zao. Hakuna kitu ya kusema ati huyu mtu ni mchawi. Maybe kuna kitu ilifanyika kwa hiyo nyumba na huyo mtu alikuwa strong kwa maombi, haikuwezekana vile walikuwa wanataka. Maybe kama anaenda kumaliza contract wanamtishia, wacha akuwe na imani. Haki Mungu ako na sisi. Sasa unajua sasa yeye hata hajamaliza contract, si ameingia nini? Ako na miezi 3 tu Saudi. Si ako na 3 months. So 1 month ni amefanya kazi na mingine miwili ako jela. Mimi sijai experience hiyo tangu niingie huku 2020, but huku ni maombi kwa wingi. Pinti Start ndiye anasema. Ndio maana nilisema 90% wame experience shock. Wachache 10% ndio waje experience. Hiyo shock inakuanga everywhere. Na sio Saudi peke yake. Hizi Gulf countries. I think hizo ni reactions. Hiyo joto nini, mimi sielewi. Siwezi peana explanation behind hiyo shock by the way. So, na tena nataka kuambia watu wanafanya kazi Gulf, kuna vile pia ama unaweza wekelea mwenzako. Niliwaambia jana, ni juzi wakati nilikuwa nasema mtu anachomea mwenzake kwa boss. Maybe saa zingine kuna mtu maybe ni Mwafrika mwenzake ako hapo na anasema huyu ni mchawi. Unajua pia hiyo inaweza changia, but sisi hatuna information ya kutosha. Ndio nataka kuambia watu saa zingine kama wewe ni ule mtu mwenye unasengenya mtu kwa boss wako, ujue hiyo kitu inaweza kuwa na consequences. Unaona? Inaweza kuwa na consequence. Inaweza fanya boss maybe afikirie huyu ni mchawi na mabosi wengine hawafikiriangi. Sio kila mtu anafikirianga. Wengine wanaogopa kufikiria. Anaenda kuita polisi juu amesikia fulani ni mchawi. Na hata haelewi uchawi ni nini. Mara anasema mi we usiku ndio masaa yangu ya kutafuta Mungu mpaka saa hii hapa kwangu wanajua huwa naomba, so hata kukiwa na kazi wanangoja nimalize kuomba ndio nipewe kazi. Amen. Wewe uko na bahati. Wewe uko na bahati. So kumaanisha sio watu wote wabaya, kuna wengine wanaelewa mambo ya maombi by the way. Alisha anasema aki Mungu atulinde tu turudi nyumbani salama. Amen. Yukabeth anasema when you pray so much hautapata amani kutoka kwao. Mimi hadi waliniuliza naamini Mungu mgani, nikamwambia Mungu ni mmoja aliye mbinguni. Walinikaribia kunipatia sweets na cakes, sikukula na immediately nini ilifanyika? Natupa but at last walinidrop, sijaelewa hiyo ingine. Na ujue maombi inakuanga strong.
Maombi ni strong. Liz Wanjiku anasema mimi Waiguru wangu wanashindana akiniuliza kama anajua kusoma. Naambia sijui. Shida ya wasichana wakifika Saudi wanakuwa na wivu kuomba, huku ni maombi. Wavivu kuomba. By the way, mtu usikuwe mvivu kuomba, by the way, ujikaze. Yaani nafikiri kama huyo msichana aidha kuna mtu amemchomea ama huyo boss anamwekelea, sijui. Yaani sijui. By the hiyo kitu imenishinda sana. Mi sijui kama kuna mtu pia ameambiwa yeye ni mchawi. Oh, kuna mmoja amesema hapo aliambiwa yeye ni mchawi juu anaomba sana. So kama unaomba sana, zile all negative thoughts zenye walikuwa nazo na wewe zinapotea, hazifanyi kazi. But mkiona nikileta nini story ya huyo msichana, nataka tuchangamkie huyo boss wake because I'm yet to get the details, full details nimewaambia, kwa sababu hawakuwa wamenipea hiyo namba ya ofisi, kwa sababu wanasema hiyo ofisi imewablock. So we want to know why. Selina Odera anasema mimi hapa ni maombi ilibadilisha kila kitu. Hapa kulipo ilikuwa shida, but when I went down on my knees everything changed. Huwa analipwa hata 2 months. Amen. Alafu hawapendi, Stacy anasema alafu hawapendi kusikia mtu akiimba juu ni kama wimbo inawazuia mipango yao. For one thing, I know music is also part of prayer. Sure. By the way, siku ingine nilikuwa naosha bafu na alafu nilikuwa naimba. Unajua saa zingine pia hasira inaweza kufanya uimbe tu, yani maybe ujicomfort, unajicomfort peke yake. Nilisikia mlango ya bafu inagongwa. Nikaambiwa you should not sing in this house. Not even one. Hata wale wenye unapenda kuweka earphones, unaweka earphones ama saa zingine unaweka loudspeaker. Unaambiwa uzime hiyo simu uende kusikiza ukirudi kwenyu. Ama hawapendi mambo ya kuimba imba, utakatazwa. Lakini wao wataimba hizo vitu zao, wataimba tu kitu yenye kuna utasikia watoto wanaimba lakini wewe hautaimba. Wajua kabisa anasema walinidrop, yani walinirudisha kwa ofisi. Oh, maombi ilifanya kazi. Mimi nikiomba ndio niamke, hata kama alikuwa anagombeza maombi inawakataa na wanatulia tulia. Aki Mungu ni mwema siku zote. But I think huyu msichana si ati yako mchawi. Huyu msichana kuna maombi yake ilimsaidia. Hi mom, naomba namba yako ya WhatsApp. Zari. Zari, ukikuwa ready uniambie niko ready nikusomee. Ukikuwa ready uniambie niko ready nisomee, nitakuambia uandike. So I think huyu msichana alikuwa strong sana kwa maombi, na hatuendi kudiscourage watu wasiombe. People should pray. People should pray kabisa, watu waombe tu kwa sababu hii ni changamoto. This is a challenge. This is a challenge by the way. Kama unaomba mpaka maybe vitu zao zinashindwa kufanya nguvu kwa, kupata yani vitu zao zinashindwa kufanya vile walikuwa wanataka, vile walikuwa wanatarajia, maybe watasema wewe ni mchawi. Maombi, ukiomba vizuri sana utachange mind ya watu wenye walikuwa na negative thoughts na wewe. Mi naona ni kama huyu msichana alikuwa anaomba sana na maybe kenye walikuwa anataka kufanya ikawashinda. So akaona the only way ni kumpeleka polisi. Juu sioni kama sasa unaweza practice aje witchcraft by the way in a foreign land. Okay, I'm ready. 0727 846 930. 0727 846 930. 0727 846 930. Kama hujaipata next time. Sebo anasema Damaya ako Mungu sasa walichotana maybe ni mbaya wakapata maombi yake kuna nguvu exactly. Innocent Gake anasema me I had experience lakini shock ya mashini nilileta shida hadi wakaleta ingine, but my problem I notice every few months they will keep asking me nabadilisha lini. I told her I can't. Na ya mashini, by the way, ya mashini pia wale watu wenye wanaosha nguo mkuwe very keen. Ukishaosha nguo kwa mashini, ukienda kuweka kwa dryer, be very careful, usipende mkono yako ikaribia kwa hiyo mdomo ya squeeze hapo yenye ina dry, yenye hapo kwa kudry, usiweke mikono yako, hiyo shock itakufuruta na itaku affect. Ukuwe very keen. Ukishatoa nguo za maji, jaribu kukua mbali, weka mkono yako mbali na ile entrance yenye unaingizia hizo nguo penye zinawekwa kwa dryer, tafadhali. Hiyo alafu chunga. Sasa unapata hizo sijui ni electrons ama ni nini zenye zinapitanga kwa maji. Be very careful kabisa. Inaweza kukuaffect hata kiafya. So ukuwe keen. Ukitoa hizo nguo, jaribu kuweka kama mkono yako iko mbali.
Hiyo shock inakuanga mbaya sana. Hata mimi nilikuwa naombea posti, akiamka akasema atapambana, but me time unaweza ambia ya Waiguru akuibie Bible haki na mimi kusoma Bible. Hii ya simu ni temptations. Ukienda kusoma unajipata uko online kwa apps. Akubaie, hawezi kukubaia. Hawezi kukubaia my friend, hawezi kukubaia. Sijui tukuje kurudisha morning devotion yetu tulikuwa tunafanya asubuhi saa 11. Huwa tunafanya sisi lakini inakuanga offline, lakini tunaweza rudi kwa Lucky Mum. Najua kuna watu wanatamaningi kusoma Bible by the way na inakuwa ngumu. Kama unaweza watch saa 11 asubuhi, I think we are going to resume on the same. Niliona mwingine anasema eti unakojoa asubuhi na mapema before you eat, alafu ufiche huo mkojo hadi saa 8 usiku uende kuoga nayo. Bahati mbaya upatikane, si wewe utaitwa mchawi. Vitu zingine sisi ndio hujitakia. I think I saw that thing somewhere. Unajua sio kila kitu utaconsume yenye iko kwa mtandao, vitu zingine they are for fun. Unasikia mtu anasema ukojoe hiyo mkojo uweke uende kuoga nayo jioni, upatikane na hiyo mkojo utafungwa jela. Watasema ulikuwa unawawekea kwa chakula. Na because hata kuna vitu zenye zinafanyikanga, mtu anasema unaenda kuwekea mkojo kwa chakula, na hiyo ni kesi yenye hautatoka. So vitu zingine sio everything iko kwa media utakuwa una consume like wacha nifanye hii, wacha nifanye hii. Naona watu wanasema wewe unatembea na kitunguu kwa mfuko. Yaani hizo vitu zenye unaona maybe TikTok unaanza kupractice, unaweza ambiwa ni uchawi. Imagine katika ulimwengu tulioko, kama wewe unaomba na kitu kinafanyika, shukuru, hapo ndio utaitwa wewe ni mchawi. Exactly. Elfina Mora anasema even mimi wakati nilikuwa naimba Waiguru aliniambia eti kijana yangu ni Muslim, hata kuomba hawataki. Pin hiyo namba please, tunahitaji wengi. Okay, let me pin this number kama mnahitaji wengi. 0727 846 930. That is my number. I want to also, nitawaambia tu when I'm coming with the video, nataka tusaidiane tuone kama huyo msichana anaweza saidika atoke kwa hiyo jela, because I'm trying my best nione kama anaweza tolewa kwa jela. I have somebody mwenye naweza muambia tujaribu kama anaweza tolewa kwa jela arudishwe nyumbani. But najua tu hakuna kitu kama uchawi ati mtu ana practice uchawi unless amesikiza vitu zingine. Hiyo mikojo ni uchawi ama chumvi my dear. Wacha Team Strong waombe, Mungu ndio final. Amen. Watu waombe. Hiyo mambo ya chumvi nini, unaambiwa vitu mpaka unashangaa. Mimi chumvi najua yenye inasaidia nono wakati miguu yako imefura. Kama wale watu wanafuranga miguu, ukisugua hiyo chumvi nono hiyo ya Waarabu hiyo nono, mguu yako kama miguu imefura unashindwa kutembea, unaweza chukua hiyo chumvi na maji moto ukande nayo miguu yako. Ukienda kulala unapaka mafuta, utasikia imeanza kukua light na maybe itapona. So hiyo ndio mimi najua kazi ya hiyo chumvi. Please ma'am, nisaidie namba ya WhatsApp. Nimepeana namba ya WhatsApp yangu, ndio hiyo. Nimepina hapo hivyo, hata utaiona. Si kwa nimepin. Ndio hiyo nimepina hapo. Alafu nataka kuambia watu hivi. Ndio hii nimepina hapa hivi. Nimeipina hapo hivyo. And I want to say also is microwave na ovens, after we finish using we switch off, juu pia nime experience hiyo shock pia, kwanza nikiwa wet mikono. Yeah, be careful. Mambo ya microwave, saa ile unaiclean pia switch kwa wall ndio uclean. Kwa sababu hiyo ni stima iko hapo ndani itakupea shock. Na ni kweli. Alafu uangalie oven, unaambiwa uoshe oven na ni ile ya stima iko kwa wall, ati unaambiwa utumie steel wool. Be very careful. Itakuwa affect pia. Yeye mwenyewe hawezi ingiza mkono hapo ndani, lakini anakuambia uchukue steel wool, uoshe, uoshe, uoshe. Hakikisha iko off, lakini be very careful. Saa zingine hata ukiweka off na hiyo ni steel wool, zikikutana na hiyo chuma, hiyo ni stima bado itakuwa affect. Usugulie mgongo, miguu imevula. Ndio hiyo. Chumvi ukiwa nayo sugua nayo miguu, yani unaikanda nayo.
Unaikanda nayo inakusaidia hiyo chumvi. Because I used the same, nilikuwa natumia the same procedure. Kama miguu yangu ilikuwa imefura, nikajaribu ku na maji moto, naikanda na maji moto, karibu wiki 2 nikarudi sawa. So hiyo ndio niliona hiyo chumvi ilinisaidia. Hizo zingine zote ni mambo ya uchawi, ati sijui wewe hata kufanyia hii hata kufanyia hii, hiyo mimi sijui. Nataka kuambia pia wale watu, ukiona mwenzako ako na shida, hey, hata watu wanapiga simu saa ile niko hata nimewapatia namba, si ati nimesema mnipigie, haki si kwa ubaya. Nimepeana namba unitafute after the show tafadhali. So nataka kuambia wale watu wenye wanaambianga Lucky Mum, unakuja kwa Lucky Mum, mwenzako ako na shida maybe. Mimi nilisema tutasaidiana tu. Ukitaka kukuja kwa Lucky Mum, unataka kuniambia Lucky Mum mwenyewe nimeona rafiki yangu ako na shida. Expect this from me. Mimi najiongelelea na mdomo yangu because I don't do content yet because I want views and likes. My aim is to make this world a better place for everyone. I want to put a smile on somebody's face who is suffering somewhere. So mimi ukiniletea, mimi si ati niko hapa ninataka unipee views, unifanyie sijui nini kwa YouTube, unifanyie nini Facebook. Siko hapo kwa hiyo. Ukikuja mwenzako ako na shida, expect something from me. Mimi kitu nitakuomba kama uko na namba ya huyo mwenye ako na shida na kama ako connected, umwambie aniongeleshe mwenyewe. Ni deal na yeye one on one. Lakini kama mwenzako hana simu na umeamua kukuja kumuongelelea, hakikisha uko na namba yake, namba ya bosi wake, namba ya agencies zake mbili. That is what you should expect from me, yenye ni mimi naweza kukuambia. Kama uko na namba ya huyo msichana, kama hauna, uwe uko na namba ya mtu wa familia ama ofisi zake mbili ama namba ya boss, uwe at least uko na vitu tatu, isipokuwa ya nini, iwe ya familia ama agencies ama ya boss. Hizo ni vitu unafaa kukuwa nayo. Apart from that, lazima nitakwambia uweke credit because mimi nitapiga simu. Mimi nitapiga simu. Mimi uki expect mimi nipigie agent wake simu, I don't use my own credit because this is life we are talking about. Huu ni mtu mwenye ako na shida, na kama wewe umekuja kama Good Samaritan utamlipia credit. Kama wewe ndio utamlipia credit is okay. Juu nimeona watu wanakuja hapa wanasema, oh, mimi siwezi sitaambia Lucky Mum, Lucky Mum analipisha. Silipisha ati juu ninakula nishibe. This is something nimechukua time yangu nasema I will just help somebody mwenye ako willing kukua helped. So ukiona ukinipea kesi alafu unaenda unapea sasa, unajua kuna tofauti ya kucreate content iweke tu kwa mtandao na kuna tofauti ya kusaidia mtu. Unaona? So mimi kazi yangu, tofauti yangu ni ile nataka nisaidie ule mtu nione amesaidika, nifanye follow up. So usikuje unipee kesi alafu niambie unaenda kusema like mamu yeye analipisha, unaenda unapea mtu mwingine anaweka kwa mtandao, unaona huyu mtu hajasaidika, unakuja kwangu unasema like mom, sijui hii iende hivi na hivi. Ukiona nimekataa, unaona? Watu wa nini? Watu wajue tu mkono mtupu haulambwi. Na mimi sitaweka ati nataka kutengeneza content na hiyo shida ya mtu. Ninatakanga ninafanya follow up ndio tunasaidiana. Lydia Nyabuto anasema true mama, credit lazima. So ukiambia tu mtu hivyo anaenda anapeana, unaona watu wameiweka kwa mtandao, alafu anakuja anaishia kwa comment section. Kwa The Lucky Mum anaweka kwa comment section. Hakuna ubaya kuweka, lakini kama unaona enyewe I want to help this person, saidia huyu mtu na roho moja. Sometimes mimi kuna watu wenye si hata nikiona hiyo kesi yao ni emergency, hata si shughuliki na hizo credit, I use mine. Lakini kama ni ule mtu unaweza ongea na unamjua, unataka asaidike na unaambia like mom, we have to cooperate together. Mimi nitakufanyia hiyo kazi, lakini wewe utashughulika utafute credit yenye nitapigia hao watu. I need to be very clear so that yani watu waelewe, kwa sababu kama unataka mtu wako asaidiwe, you also need to show unataka asaidiwe. Juu most of the time ukifanyia watu vitu za free, wengine wanakudanganya. Wewe ni bros, wewe ni roho safi, mwenye anaona unaomba pesa akome kufollow you. Exactly. Kuna watu wanajua ninakuanga roho safi, lakini ni vile tu natakanga kuwa so ninataka kuambia watu wa cooperate. Ukisikia mtu ako na shida, jaribu ujue.
Monica anasema ni kweli ma'am, juu huwezi tumia do yako kwa watu wote, lazima credit wakupee. Exactly. Lakini nataka kukuambia pia ukiona mwenzako ako na shida na yenyewe pia wewe hauna credit, na uniambie yenyewe like ma'am, kwa sababu mimi sina credit, unaweza msaidia. Nitamsaidia tu. Lakini watu wasizoee, mtu asizoee anasema kama umekuja na information hakikisha utakuwa uko na credit na uko na namba za zenye tunataka tutafute, kama ni agencies tuwatafute na namba ya boss. At least kama uko Gulf, share your details with your friends. Chukua hiyo contract, piga picha, tumia rafiki yako. Huwezi jua ya kesho, huwezi jua tomorrow what will happen. Unaona? Valerie anasema hapo ni ukweli, ndio uingie mtandaoni ni pesa, huwezi tumia simu na hauna credit. Kenye watu wanafaa kujua ni kuwa hujaajiriwa, umejitolea. Exactly, I'm doing this is voluntarily. Ni ile tu nafanya voluntarily. At least yani tusione watu wetu wakipotea wote mara moja. Tusaidie hata kama ni yule mmoja tu. Juu tumekuwa tukisaidiana, yani tusaidie tu hata kama ni moja. We save hata one life. Tusi assume tu like hapana, hao watu watapitia hizo mashida. Yani wacha waende, wacha wakufe wote, wao ndio walijituma. Hapana. If we can save even one life, itakuwa achievement on our side. Sio mimi peke yangu, the Lucky Mum family wote. Unaona? Yani at least yani tukue in agreement. Watu wasiwe wana jam. Mimi ukiniletea kesi lazima uhakikishe uko na hizo details. Details kwanza ndio za maana, ndio tuokoe mtu kwanza, pesa baadaye. Usione pesa ukose kuona maisha ya mtu ya mwenzako. Virginia Kabaya anasema haki kweli sweetie, na vile unasaidia wengi, great job, thank you. So I'm just trying at least niambie watu wa cooperate. Ukiona mwenzako kuna shida, usione pesa usahau maisha ya mwenzako. Jitolee tu useme yenyewe hata kama ni hiyo credit like mama, acha nikupee tuone kama tutasaidia huyu mtu. Yaani kuna watu wanakujanga kwa nini yangu wamechangamuka, anasema haki like mom, si hataki kujua. Si hataki kujua mambo na pesa, wewe tunataka hii hivi hivi. Hebu fanya. Yaani watu wako na roho safi. Yaani watu wamefunguka roho kusaidia wenzao. Hivyo ndio tunafaa kukua by the way. Kwa sababu hatutasema oh government ifanye, government ifanye. Wewe umefanya nini? Change inaanza na wewe. Change starts with the Lucky Mum. Change starts with the Lucky Mum family. Wewe umefanya nini? Sasa kwa government haitasaidia watu wote. Ukiona kama wewe uko karibu na huyu mtu mwenye ako na shida, tujaribu tusaidie watu wetu. Hatuwezi kuassume they are our sisters, they are our brothers. Na hata kuna wanaume pia wameteseka, lakini wanaogopa mambo ya mtandao, hawataki kuonekana. Hata wanaume by the way wanapitianga, ni vile tu mtu anasema hebu nijaribie, ikishindikana usiweke kwa mtandao. Na inaishia tu, tunajaribu tu penye tunaweza. It's because they are also human beings. Ni vile tu, yani mwanaume anasema mwanaume ni kujituma, mwanaume ni kujinyamazia. Wanaume pia wanapitia shida lakini hutawaona sana. So, kitu nataka kuambia, the moment mnaona anakuja na story ya huyo mwanadada ambaye ako kwa jela, wacha tujaribu. Juu agent ameblock ile namba ambayo ilikuwa inafuatilia hiyo kesi, but tukiwa wengi kama the Lucky Mum family hivi, tukiamua tutafuta huyo agent, huyo msichana tutamuona akirudishwa nyumbani, atatolewa kwa hiyo jela. Kwa sababu huyo mwanamke anafaa atoe hiyo evidence ya kuonyesha huyu alikuwa na practice witchcraft kwa nyumba yangu. So mkiona anytime I'm coming with that video, please mukue alert. I'm going to share the numbers za hao watu wote. Tujue huyo msichana kama wanaona ana practice witchcraft wamrudishe nyumbani, sisi tutakaa na yeye huku kwetu. Irene Nyanduko ndiye ameingia. Bahrain iko wapi? Iko aje mama? Na uambie watu Bahrain pia wanatakanga kwenda Bahrain. By the way, nitakuwa na wewe show tuambie hiyo Bahrain inakuanga aje. Na kuna watu saizi wananiuliza visa ya kwenda Oman imetoka. Kuna story nimesikia Oman, sijui kama wewe umesikia. Tuta dig up tujue what's going on. Nasikia wanasema Oman visa zimefunguliwa sasa Wakenya wanaweza enda, but kitambo wako wanaenda. But sasa nasikia ni kama inakaa ni kama ina trend. Elena Mungara anasema ukweli kabisa mamlaka, waambie simu inatumia bundle si bure. Good work watching from Medina. Thank you. Aha. Ni hivyo watu wanajua tu ni vile, lakini wana assume. Lakini usione mwenzako anateseka ati sasa kwa sababu umeambiwa utoe credit unakataa, unaona wacha basi hiyo kesi ikae na ni mtu wako. Utaishi na amani ukiona mtu akiteseka alafu una assume Hata mimi napewanga kesi nasema yenyewe hii nisipofanya itaniumiza, because nasikianga ni kama ninaumia na niko na hiyo information and I don't want to help this person. Siwezi kuwa na amani ndani yangu. Nasema tu wacha nifanye tu, I don't care. Na finally unapata huyo mtu anasaidika. Inakuwa sawa. Oman kuna visa. Nimesikia watu wanasema hivyo, so I'm not sure. Nimesikia tu watu wakisema, nimeonaona Oman, Oman, Oman. Mvua inataka kunyesha. Wewe umekuja Kisii ukaona Kisii vile kunakaa. Hii ndio Kisii. Acha nikuonyeshe Kisii vile inakaa uone ni wapi unajua. Wewe kwenye ni Kisii unajua wapi na wapi na wapi na wapi na wapi na wapi. Hii ndio Kisii, Evergreen. Ukitaka kufika unafika tu Kisii na unatembea. Hey. So guys, wacha tushirikiane. Thank you for watching the show. Tuonane in the next show. Nataka kujaribu nipate details za huyo msichana tuone kama tutamsaidia by the way. So if you have anything to ask, you can come into my inbox. Nimeshapeana namba yangu ya WhatsApp, or you can just leave a message in Messenger hapo kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Irene anasema Nyamira ama. Hapa ni Nyamira. Unaona hapa ni Nyamira? Hapa inaitwa Gusii region. Hapa ni Gusii region. So in case you have anything, you can come into my inbox. Tutaongea. Tutasaidiana where possible. So thank you. Na kama huja subscribe kwa YouTube channel yangu, you can follow the link. I've shared a link on Gulf Facts, by the way. If you want to go to Gulf, unaweza enda pale, pick one video, watch, subscribe, share the videos, inakuwa sawa. I love you. See you in the next show.